Eliya wakati anambembeleza Mungu akamwambia, nenda kajionyeshe kwa Ahabu. Mungu amekuja kujionyesha kwa wafalme wa giza. Sema amina. Nenda kajionyeshe kwa Ahabu, usiogope, nitakuwa pamoja na wewe mpaka kieleweke. Alimwambia maneno hayo pia mtumishi mmoja anaitwa Musa, anamwambia nenda kajionyeshe kwa Farao. Sema amina. Sumbe Mungu anaambia nenda kajionyeshe Mwanza, nina nguvu kuliko waganga. Ndio maana wengine wamekimbia kwenda Ukerewe. Nataka kutuma salamu, nataka nikwambie umekimbia anga kwa sababu limekaa sawa. Ukirudi ni kifo, ama uende kwa watumishi wa Bwana. Kila kitu kinaenda kubadilika. Sema amina. Hautakuwa mnyonge tena. Elia akamwambia Bwana utakuwa pamoja nami? Ah, nitakuwa pamoja nawe. Ndio maana alipokutana na Obadia, Obadia asema mimi ndio Elia. Wewe hujaambiwa na Mungu kwamba mimi nimeficha wanabii wangapi? Wewe acha historia yote, naelewa na ni kazi ya Mungu, amekuwa pamoja, lakini na kiwango kingine. Sasa nenda mwambia hapo Elia yuko. Kasema papa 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 papa, mawe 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 matupu hapa. Hapa mawe majabali matupu hapa. Nikienda kumwambia alafu nikakuta roho amekuchukua, si ataniua huyu jamaa. Ahabu ana sifa ya kuua. Watu ambao walitumika na shetani kuua, ni wakati wao wa kupita, ni wakati wao wa kuachilia maboma ya wanadamu, ni wakati wao wa kuachilia nafsi zilizoteswa. Wakasema wao watajirika, watatajirika na watoto wao, lakini watu wengine watakuwa maskini. Nasema yule usiyemdhani leo anainuliwa. Yule ambaye amemwona wa mwisho anakwenda kuwa wa kwanza. Yule anayefanya kazi za ndani kesho anakuwa tajiri, maana Mungu amebadilisha mambo, yanakuwa vice versa. Sema amina kama unanielewa katika jina la Yesu. Akamwambia nenda mwambie mimi nipo. Akaenda kajitambulisha, ambia Ahabu, mfalme, uishi milele, japokuwa najua hutaishi milele, lakini hiyo ni salamu. Elia yupo, yupo, Yuko wapi? Anasema yuko huko. Huko Obadia anasema Mungu wangu usimchukue, maana nikikuta hayupo hapo nitakatwa shingo. Ghafla Elia anatokea, jitu ambalo natembea na utukufu wa Bwana. Utakwenda kutembea na utukufu wa Bwana. Mapepo na majini na uchawi na uganga, leo nitakubariki. Nitakapokubariki mauti hakuna. Nitakapokubariki umaskini bye bye. Leo nitakubariki kwa sababu Bwana ameniambia nikubariki. Nitakapokubariki hautakufa. Nitakapokubariki magonjwa yataondoka, maana mbarikiwa ni mtu anayestawi. Elia alipokutana na Ahabu, la kwanza unamwona Ahabu anamtukana Elia. Anamwambia mtaabishaji wewe. Umetaabisha nchi, umeomba miaka 3.5, watu wamepita kwenye njaa, wananchi wangu wana njaa. Anambia wewe usinilaumu. Wewe ndio umeleta balaa yote na mke wako. Mke wako Yezebeli ni agent wa kuzimu. Mnakaa na mabali na manabii wa Baali. Wako mia ngapi kwako? Na unawalisha, wanamwabudu Mungu aliye hai. Wewe wacha Bwana. Ahabu akasema, au hujanijua? Hasira imenipanda nitakukata kichwa. Naambia Bwana, hapa nimefunikwa na utukufu wa Mungu, unawakata wale ambao utukufu haupo. Hapa ni kiboko yao. Sema amina. Wamezoea kutoa kafara, leo wewe unakuwa limbuko, ndugu zako hawatatoka kafara hata kama hawamjui Yesu. Wewe umekuja hapa umekuwa limbuko, ndugu zako watasoma. Wewe umekuja hapa umekuwa limbuko, ndugu zako wataoa na kuolewa. Wewe umekuja hapa unakuwa limbuko, kwenu ni maskini, unakwenda kujenga nyumba za bloko. Umekuja hapa hujui biashara inaanzia hapa, utaondoka na baraka na utukufu wa Bwana. Mungu atakufundisha, maana yeye ni Mungu nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye katika njia ipasayo kuiendea. Mungu anakwenda kukubadilishia historia ya maisha yako. Pe Yesu makofi kama unanielewa wewe.